93.7 EFM Dar es Salaam.
Sasa niwalete kwako jamvi la Uhondo Sikitu, Sasha pamoja na Mama Kenge, tupate kujua yanayoendelea huko Uswazi.
We Makenge, si yule bwana wako wa nyumba ya tatu kwa mwanangu anaangalia anamwonya kama uchochoro.
Niambie ndugu yangu. We acha tu shoga yangu ya jana umesikia lomkuta kwanza.
Shoga yangu nimesikia ni wanasubia kwenye kijamvi tukutane tuyaongee vizuri.
Acha bibi nakwambia jana nimepigana ngumi na mtu kwa mtaa wa pili shoga yangu acha.
Ha. Ah. Shoga yangu akili nao umezidi.
Umeiza shoga yangu siku hizi umekuwa na
Bibi
Ah.
visila.
nimepigana bibi kama ndazimu hiyo jana huko. Yule mwanamke shoga yangu nilikuwa nasikia tembea na yule bwana. Umeona maneno? Sasa mimi nataka kuchunguza chunguza yangu nikaja nikafanyaje? Nikagundua ukweli bibi. Namfuata kwa yule mwanamke bibi kajibu nyodo. Nikamwambia majibu nyodo unajua unasikia. Mimi kuongea sana mimi siwezi. Mimi hapa kazi. Bibi nimemtia vibao, nimemtia ngumi.
We Makenge subiri nikwambie.
Wakusubiri kusubiri kwanza. Wakati una mchezo ngumi nani anakuangalia tu.
Ananiambia wewe ndio ushafumaniwa shoga yangu, afu ukiangalia na maneno yote ya ukweli walikuwa wananiambia watu. Na mimi nimeenda nimeshuhudia. Nitamwacha bibi. Kanyamaza kimya nakwambia.
Mimi binafsi siwezi kukuacha.
Eti bibi nafsi siwezi shoga yangu yote timbwili.
Mimi tunapigana hadi asubuhi.
We Makenge.
Labda wewe kwa sababu unaifaona mdomo. Mdomo utalimuisha.
Makenge mnisikilize kwanza kwa makini, maana naona umemng'ang'ania mtu mfupi. Nisikilize kwanza mimi mwenye akili zangu timamu. Maana usikii tu ni akili hana vile vile. Ngoja nikwambie.
Au kwa akili ana panani? Umeona umesikia na ukota makopo siku hizi?
Wewe ha!
Uongo, tena naomba uniache, usinivurugie siku.
Uongo. Ngoja nikwambie ngoja kwanza nikwambie kitu kimoja. Kila mla cha mwenzie na chake pia ulio. Mimi nataka nikuulize kwanza.
Alokuambia hivyo nani?
Nashangaa.
Mimi nataka nijue kwanza yule bebi ulimpata kwa mwenzio au wa kwako? Isije kwa ndio ulimchukulia mwenzio.
Ah, shoga yangu. Shoga yangu yule bibi mimi katika hangaika zangu shoga yangu nilikutana naye huko masokoni bibi. Nilikutana naye huko sokoni shoga yangu enzi hizo tena za ujana wetu za shoga yangu.
Kumbe pakacha beba niko sijui.
Ah. Ndio.
Uongo.
Oh,
Sema kachabeba, kumbe budege bibi.
Pole. Ha.
Zoa zoa tena.
Bibi tulia tu shoga yangu. Kumbe yule bibi na yule bwana yule mambo alianza siku nyingi, mimi nilikuwa sijui. Baada ya kuchunguza chunguza, maana shoga yangu mnafiki nini? Ajifichi bibi. Kuchunguza chunguza nikafanya nikajua nilivyojua shoga yangu ndio hivi juzi ndio nilivyoenda kulianzisha.
Sasa una panic, unaomba kila mla cha mwenzie na chake ulio.
Na chake pia ulio. Au ndio Wesikito, au ndio ngedere kaja mjini.
Wewe uko unakula cha mwenzio. Wewe uko unakula cha mwenzio.
Ah bibi we zamu kwa zamu nakwambia sasa mimi si ndio kwangu peke yangu sasa hivi.
Ulitegemea cha kwako kitakaa tu. Ah, alokuambia nani? Mbona umefumania kama kwako peke yako?
Shoga yangu mimi nataka
Ndio hivyo shoga yangu.
Kuleta ujinga.
nikwambie Makenge hapa mjini shoga yangu hamna mtu wa peke yako. Akitoka soa kwa kirudi ndani ndo kwako.
Shoga yangu mimi akitoka wangu akirudi ndani wangu nakwambia sasa hivi anijua mkononi.
Shoga yangu miaka 6 iliyopita nilimfumania mtu mfupi kuliko mie.
He.
Alafu hapa kifuani amejaliwa kuliko mie. Uko nyuma shoga yangu bora mimi kidogo nimejaliwa. Uko nyuma nakwambia fika pigwa mtama siku nilomkuta ndio nilipomwambia yule bwana mbona unapenda kunizalisha na kunishusha vyeo. Wewe mwanamke kwenda kutembea naye jamaa mchukue mwanamke hata mimi nikimkuta nistuke.
Ushtuke mwenzangu.
Uenda kuchukua mwanamke simuelewi anivutie hata mimi mwenyewe anivutie. Ningekuta mwanamke mzuri ningesema kweli bwana wangu tamaa imekupata.
Kabu shoga yangu tulia kakutana na mwanamke 50 lasi 50 majinuni.
Uongo. Upo. Lakini wala mimi sijali hata nikimkuta na mtu alonzidi hapa ngumi tu.
Mimi nakwambiaje?
Na wala bibi nilikuwa kila nikikutana naye sokoni kale yako bibi ninaye. Namkumuta nikikutana chagua nyanya mimi namnyanyua na mkono bibi.
Ila tuendeni petu ulinyu. Mimi kuna msichana mmoja namuona tu, mume wangu siku anacheza cheza bao.
Ha.
Namuona tu anachelewa, anapita pita tu pale.
Hey, mbona michezo ya kizee?
Anapita pita tu pale. Si kazi ya kufanya, anafanya kazi ya kucheza bao.
Nafanyeje?
Fanye.
Umeona basi shoga yangu mimi nilifika pale kwa yule msichana kwa shoga yangu nikamkuta.
Ah.
Nilivyomkuta sijasalimia wala nini. Nikamuuliza wewe furaha yupo? Yupo. Nikamwambia nakuomba, akaanza kuniletea nyodo pale pale. Oh, unakuja kwetu kiustaarabu usalimie, sijui unaleta mdomo, sijui kama kimeshuka, sijui ni nani. Nikamwambia yangu njoo hapo, fanya utoke. Bibi aliondoka nikamfuata pale pale mlangoni bibi nikamwanzishia. Mimi maana kuongea sana nikasema hata siongei naye leo. Bibi ngumi bibi we. Nimemtia vibao, nimemtia mikofi.
Sasa tena ungemtia kovu ambapo mpaka akifika huko ataenda kulijibu.
Bibi yani nilichomfanya hivi sijakwambia, nilienda bibi na wembe wangu bibi we.
Eh.
Unajua wembe ule? Bibi nakwambia wacha ni mchani chani na hicho kiwembe. Nakwambia saizi uko huko mitaa ya kati kaenda hospitali.
Mimi nakwambia yule dada kutwa anapita pita kwa yule bwana. Sikio nikamfuata nikamwambia tena wewe ushike adabu yako. Yule wa kwangu peke yangu. Simuona anakaa kwa shughuli za kufanya hana.
Eh.
Anasaidia kazi nyumbani huko.
Umemumba wewe huyo. Kama mumba wewe anapata peke yake.
Tulia tu yuko wewe usinizingue mimi mtoto wake, nikamwambia mtoto wake kwa alama usoni una.
Ah.
Nashangaa.
Ha! Uongo! Ngoja nikwambie, watoto wake kwa watoto wa Tandika wote wana alama zao.
Sasa kumbe je, lazima wapatie alama bibi. Wenyewe wanaita tattoo.
Basi na mimi ndo nishamtia alama yule bibi tayari.
Kumbe nyembe.
Hivi ninavyokuambia kanipeleka huko serikali ya mitaa.
Ila ngoja nikwambie Makenge, nataka niwafundi hao wezi wa za watu. Kwani huwezi kutafuta kwako? Kwako mtafuta mwenzio.
Hapo.
Wewe unahisi anachopewa mimi na wewe utapewa?
Hapo.
Au ndo baba wa mjini? Kila mtu na riziki yake, kila mtu na nani yake. Wewe unaita baba wa mjini, mimi mwenyewe baba kuliko watu wote. Mimi nikiamua kumchukua mume wa mtu shoga yangu arudi kwake. Na nikisema urudi urudi bibi, manganja nganja tena anahamisha kwangu huko.
Hey.
Mizigo na kila kitu anahamisha kwangu. Sema watu wengine sasa tumestaarabika siku hizi hatutaki waume za Watu.
Ndio.
Lakini watu wanang'ang'ania, mtu anakupanda mpaka aone mwisho wake nini. Wewe Makenge umemchekea.
Bibi nilichomfanya sawa katika maisha yake.
Mimi ndo ningemkata hizo sehemu husika bibi. Wewe umemchekea tena umemchekea vibaya.
Mimi ndo nishafika pale, aniambii chochote aende mbele. Akiwa anacheza bao, akiwa anacheza draft ndo champagne.
Ha!
93.7 EFM Dar es Salaam.
Mwanamke wa shoka.
Anaitwa Dina, wimbo unaitwa Nivute Kwako. Hivi na Barnaba yupo eh? Yeah, na Barnaba yumo humo ndani. Basi kikatoka kitu kimetufikisha saa 6 na dakika 51 kupitia UHONDO 93.7 EFM. Unasema mgeni wa wiki iliyopita alikuwa maarufu kwa jina la Omari Magufuli wa Mbagala. Naitwa Saidi, jina lako Saidi Ali Goba. Ya, hiyo Omari Magufuli ni sehemu ya zile AKA mbalimbali. Raymond Oswald Mwitika, ukiwa unawakilisha EFM Supporters tayari uhondoni. Kitu cha starter umekipata vizuri kabisa ndani ya UHONDO wa 93.7 EFM. Haya basi, haya tayari tuko na mgeni wetu. Mmejaribu jaribu kidogo, kwa wale ambao mmejaribu kuniambia ni nani ambayo tulikuwa naye wiki iliyopita na mkaomba arejee leo kwa ajili ya mijistoria hapa na pale. Muda huu unaletwa kwako na Vodacom ambao wanakusisitizia kujiunga na Empower kwa kuweka akiba, uweze kukopa, uweze kuangalia points zako na uweze kushinda milioni 1 ambayo inatoka kila siku, shilingi milioni 20 ambayo inatoka kila mwezi, na katika draw kubwa kabisa ambayo itakuja kufanyika mshindi ataondoka na shilingi milioni 100. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua Empower kwa kuweka akiba, kwa kukopa na uweze kushinda mamilioni. Mgeni wetu, yes, hii ni Avumaye Mtaani kwa mara nyingine tena.
No. Ndio.
Aha, lakini muda huu ni ule muda wa mwanamke wa shoka. Wiki iliyopita tumepiga story sana.
Mhm.
Na ningependa nikuambie kwa wewe ambaye unasikiliza leo, wiki iliyopita ukusikiliza, leo tuko na Shehe Omar bin Abdallah bin Ramadhan.
Ulimi wako unajua mzito sana, sijui ulilambishwa mate ya nyoka ulivyokuwa mtoto.
Inawezekana.
Sio Omari. Kuna aini hapo.
Sasa mimi sijui Kiarabu.
Fanya mpango leo na mimi nikufundishe.
Embu itamke wewe unavyotamka.
Umar bin Abdullah ibn Ramadhani.
Omar. Basi itafika muda wa kutamka utakuwa unatamka wewe.
Alif qalaqala, alif qalaqala.
Maana utakuwa unanichosha.
Hivyo eh? Utanitoa roho yangu mimi wewe.
Umeona? Sikiza.
Mhm.
Hapa huwa tunaongelea wale wanawake ambao tunaamini wana mchango mkubwa kwenye maisha yetu, katika sisi kufika tulipo.
Mhm. Mm.
Ndio tunapomtambua mwanamke wa shoka. Wewe kwako mwanamke wa shoka ni nani?
Wanawake wamejishoka nao wengi sana, lakini nitamtaja mmoja. Mm. Maana muda mwingine jishoka lenyewe likizidi unaweza ukampiga mtu ukamvunja mguu akawa kilema.
Ikawa tabu tena.
Ila nina mmoja ambaye yeye huyo ni mwanamke wa shoka, shababia, shujawia, mukararani, musaubani, si mwingine bali habari hizo za pwani uvunguni huwezi kuziona uliokuwa juu ya kitanda.
Wacha we. Yo ukararani ndio nini sasa? Utanichosha wewe.
Sitaki nikuchoshe, tuingie umjue.
Niambie.
Jamani, kiukweli upo wengi, lakini nataka nitamke mwanamke wa shoka ni mamangu mzazi. Mamangu mzazi kafanya mengi sana, nayakumbuka.
Mamake.
Mamake Umar bin Abdallah Ramadhani. Aisee, huyu mwanamke ni washoka na mpaka leo bado washoka. Sawa eh? Kwa sababu nina kumbukumbu bi mkubwa wangu ni mambo mengi aliyofanya. Mmoja ni kitendo cha kuniweka mimi tumboni miezi 9.
Ndio. Hilo kubwa sana.
Hilo mbonge la jishoka. Pili ni kuhakikisha nafua mavi yangu. Tatu, alikuwa hapati usingizi kwa ajili yangu. Nne, alikuwa akinitabilia, huyu sijui mwana tumbo, sijui mwana kidole. Nne, aligombana na watu.
Sasa hiyo huongei tena, anajaribu kudadisi.
Nne, aligombana na watu kwa ajili yangu, lakini natoka huko na kurudisha ukubwani. Aisee, mamangu ni mwanamke shoka kwa sababu najua mapambano yake katika maisha ni yapi. Mamangu amefanya kazi nyingi sana, sitaki niziseme kwa ajili yangu. Nakumbuka kipindi fulani mamangu alikuwa ni mfanya biashara wa vitenge, anakwenda Kongo, anakwenda Zaire, anakwenda Kigali Rwanda, kisha anarudi zake Tanga.
Ndio. Ndio.
Alikuwa akifanya biashara kwa ajili ya mimi nipate kuishi, kwa ajili ya mimi nipate mambo mbalimbali.
Ndiyo. Mm.
Lakini pia nakumbuka katika moja ya maisha mama yangu, nakumbuka aliwahi kushuka kiuchumi.
Mm.
Alivyowahi kushuka kiuchumi nikiwa mimi niko mdogo sana.
Mm. Mm.
Alafu mamangu alisaidia ndugu zangu wengi, hususan wajomba zangu, mama zangu wadogo, wakaanza kama kumkacha fulani hivi.
Mm. Aliposhuka sasa.
Yes.
Ehe.
Alivyoweza kumkacha fulani, mimi nikapanda juu ghafla.
Mm. Mm.
Nilipopanda juu nikaanza kumpiga tafu mamangu.
Okay.
Nakumbuka nilifanya mambo mengi. Sina tofauti historia yangu na Diamond.
Mm.
Ila nimemzidi.
Mm.
Nimemzidi kidogo. Nakumbuka kuna kipindi.
Nitaanza kukuchimba we, ngoja tuendelee.
Nakumbuka kuna kipindi mwenzangu alikuwa na yake na mimi nilikuwa na yangu. Nakumbuka kuna kipindi niliambiwa hivi, shuka juu ya mnazi taratibu kabla sijaukata nikakuua kwa juu.
Mm.
Nikitizama niko juu ya mnazi, nilikuwa mtaalamu sana, napanda juu na kiroba, yani nina begi.
Unaenda kuiba nazi?
Natungua nazi natia katika begi, usikie hata mshindo tu, usikii.
Mhm.
Alafu nilikuwa niko mdogo.
Mm.
Basi niliposhuka pale yule mzee, nilipofika katikati nikamtiming yule mzee. Kumuona nikaona huyu mimi ananishinda kweli huyu.
Mm.
Umri huu.
Mm.
Basi nikajiachia, kujiachia nikadondoka juu ya kichwa chake.
Mm.
Nakumbuka niliumia katika magudumoni. Sijui kama unajua magudumoni.
Nimeshaelewa.
Matashbiati.
Ndio.
Kuumia, kaumia pale.
Ukaumia baba.
Kuumia, unajua maumivu yake kule kulivyokuwa kuna ile shubahati zenyewe.
Eh. Eh.
Nikatoka mbio za kiyama, mzee naye alikuwa mbishi. Kila nikitoka mbio yuko nyuma.
Yuko nyuma.
Kila nikitoka mbio yuko nyuma.
Ehe.
Ukasema yangu ni sona kabani kondo yona niruga ino mzee. Mkinigo hicho sasa eh?
Eh.
Basi baada ya kutiririka inshallah kufika mbele yule mzee, nikaona mahala kuna bonde, nikasema wewe mzee mimi namkataa, najitoa sadaka.
Eh.
Nikaruka kuruka nikatoka katika maji tu. Katika maji mzee kazama, mimi nilikuwa mamba.
Ehe.
Nikazama upande wa pili sipo, nikamwambia wewe mzee usithubutu kunifuatilia.
Mm.
Nitakushawena wena. Kunjani mfyeta, mimi lazima mlama. Bumbuka klanka mimi nadima plan.
Hicho ndo vitu gani alafu wewe?
Yaani hapo nimekuchanganyia kwanza ki South Africa, ki Jamaica. Vyote nimekuchanganyia. Kwa hiyo kwa kifupi kwamba mama yangu ndio mwanamke shoka, siwezi kuvielezea vyote, lakini pia kuna mama yangu mmoja huyu wa hiari, sitaki kumsahau.
Aya.
Kwanza niseme Mungu amrehemu.
Mm. Ndiyo.
Huyu mama alikuwa anafanya kazi TPA.
Mhm.
Huyu mama kwa kweli amepambana sana kwa mimi katika umri huu na miaka hii ya karibuni.
Mm.
Mama Doto, Mwenyezi Mungu amrehemu huyu mama.
Ukubwani sasa. Amina.
Huyu mama amepambana sana. Huyu mama ndio alohakikisha anakuza ushehe wangu. Kwa sababu nilikuwa nikimwambia mama nimealikwa nataka nende zangu Rwanda, lakini hivi na hivi, huyu mama anakuambia njoo mwanangu, chukua pesa nenda.
Mm. Mm.
Huyu mama, yes, huyu mama alisubutu kuhakikisha kwamba anatenga bajeti ya mshahara wake kwa ajili mimi nikafanye kazi za kumlingania Mwenyezi Mungu katika baadhi ya nchi za Afrika hizi.
Zile safari zile. Mm. Kwa ajili yako wewe. Mm. Mm.
Kwa hiyo huyu mama ni bonge la mwanamke wa shoka, tena zaidi ya mwanamke wa shoka.
Mm. Zaidi ya shoka lenyewe.
Sasa huyu mimi simpi shoka, huyu ninamuita asururu marfuati.
Mhm.
Huyu ni jisururu. Ukichanganya na jishoka inakuwa habari zake ni nzito kabisa.
Habari nzito.
Kwa hiyo huyu nampa daraja ya mwanamke wa shoka vile vile, kwa sababu ni mama ambaye alitoa mchango wake pia.
Ah, okay.
Yule mama mpaka dakika za mwisho anakuja kufariki, mimi nilikuwa sipo, niko Msumbiji.
Anaitwa Mama Doto.
Mama Doto, watu TPA tulikuwa wanamfahamu, Mungu amlaze pema.
Ah. Amina.
Nilikuwa niko Msumbiji nikasikia yule mama amefariki, niko katika masuala ya dawa, kutangaza dini huko.
Mhm.
Kwa kweli siku hiyo nilipo katika hutuba ya Ijumaa, basi namaliza hutuba ile pale, naangalia simu yangu naambiwa bwana bi mkubwa amefariki.
Mm. Mm.
Kikweli nilikosa nguvu, alafu nilikatisha ziara yangu ya Msumbiji.
Mm.
Sehemu moja inaitwa Mocímboa da Praia.
Mhm.
Nilikatisha ziara yangu, nakumbuka nililala kwa muda wa siku moja ile, nikajikuta nimelala saa 9, yes, nikaja kuamka saa 8 ya usiku kwa mawazo.
Mm. Sasa mchana. Mhm. Mawazo.
Mawazo. Nikitizama pale Msumbiji ilikuwa watu wamekubali habari zangu.
Mm.
Watu wamekuwa, unajua kuna sehemu wanaheshimu viongozi wa dini, lazima nikwambie.
Mm.
Msumbiji pale nilipokelewa mapokezi ambayo sifikirii ni mapokezi makubwa, kwa sababu mapokezi yangu yalikuwa na watu chini ya watu kama 4000 hivi.
Mm.
Walikuja kunipokea. Niko njiani tu wamekuja kunipokea.
Kwa ulipata mawazo ya kwamba
Mawazo kwamba mamangu amefariki, alafu nikitizama yule mama alikuwa ndo msaada mkubwa. Alafu nikitizama pia, nikitizama ile safari iliyokuja pale, yule mama ametoa pesa kama milioni 2 hivi.
anakuwezesha. Mm.
Mimi nifike pale mahali alikokwenda.
Mm. Afu kuna alifariki ghafla.
Alafu bahati mbaya au kifo kija bahati mbaya, kifo ni cha makusudi, kwa sababu makusudi ya Mungu.
Mm.
Kutokana na makusudi ya mwenyewe muumba mbingu na ardhi, hakutaka aume yule mama.
Mm.
Ghafla pressure ikamchukua.
Mm.
Mwenyezi Mungu amrehemu, nisiongee mengi.
Haya, Amina, ilikuwa ni mwanamke wa shoka.
Mwanamke wa shoka.
93.7 EFM Dar es Salaam.
Unalinga nini kisigino we? Rarwe leo nitakurarua mpaka mjitambue.
Si tuliongea kanga?
Siku jamani, siku ala nani Umar bin Abdullah.
Umar bin Abdullah.
Umar bin Abdullah.
Sasa leo ni kuvichanganya vyote.
Leo utanirarulia alafu mimi nitakwenda mtaani kwa ajili ya kuisikiliza kanga, si ndio eh?
Changanya. Ndio.
Dina, kwani umenikaribisha?
Wewe si una kiherehere na kimbelembele, kisebusebu na kiroho papo. Unakumbukaga ni neno la kanga hilo eh? Kisebusebu na kiroho papo ndio wewe sasa.
Kisebusebu na kiroho papo.
Haya, kumbe ndio maana huwa nasikia ukila ugali wa mtama uendi chooni na ukifanikiwa kupata choo cha moto utakiona. Jessica John wa Bunju.
Toba, yupi huyo?
Sasa naongelea ugali uliopikwa leo kwenye msosi kitaa ulikuwa ni ugali wa mtama.
Aha. Atakuwa mzima huyo kweli?
Unga wa ulezi. Sasa huo ugali wa ulezi na maziwa mtindi utakuwa hatari sana. Eti ukiukalia kitako unaukula mpaka. Mary wa Boko Nyakasangwe pamoja sana katika uhondo. Aha. Riziki Kimaria ukiwa Mbezi unapenda kumsalimia mgeni hapa studio, mwambie tusepe pamoja na kijiji. Mgeni umesalimiwa eh?
Nishakihamisha kiko kwangu, movie cinema huko.
Haya. Msosi nimeuelewa, ila ukila mchana ukifika usiku ukila mchana kwisha mpaka usiku. Yani unakaa tumboni muda mrefu. Grace pande za Mkonde Road unataka msosi kitaa pia ukutembelee nyumbani. Haya.
Mpaka arudi maternity.
Sema.
Karibu, wakati huu tunakuwa tunaifahamu kanga, lakini mgeni ameniambia anataka kurarua kwanza.
Nataka kurarua.
Nami nitakupa hiyo nafasi ya kurarua alafu tutaingia mtaani kuisikiliza kanga.
Nasema wallahi nipe nirarue, kutana na nataka nirarue kwa hasira.
Haya.
Rarua basi, rarua.
Kwanza nina mambo matatu nataka wasikilize.
Oho.
Ngoja tu.
Naomba mtulie Dina, kwa sababu ninajijaziba naweza kageuka jini mahaba hapa hapa.
Aya, sawa.
Mahaba tena.
Yes.
Tupata waume maana alia tujaolewa hatuna majini mahaba.
Fankakaka fil kukabakaba hiyo inaitwa.
Twende.
Jamani nyinyi makonda wa daladala. Makonda kwa kweli hamunkeri mimi tu peke yangu.
Nimeshtuka.
Umesikia makonda ukashtuka?
Mwenzangu za mtume anaenda wapi tena?
Jamani jina ngoja kwanza, unajua jina la mkuu wangu wa mkoa yule anaitwa Paul Makonda. Jamani nyie majikonda ya daladala. Jamani nataka hii sehemu hii pia nimshirikishe mheshimiwa mkuu wa mkoa kwa sababu huu ni mkoa wake. Mkuu wa mkoa, makondakta walochukua jina lako wewe kidogo kwa mwisho kule ni wachafu vibaya mno. Makondakta suti zao hazirizishi, suti hazifuliwi kwa muda mwezi mmoja. Leo mimi kama mimi nadhani bwana, unaona kiatu changu eh? Kiatu
Nimekuona.
Tumeona, wala usiinuke, nimekuona ulivyoingia, nimekuona.
changu hichi ni cha dhahabu. Bwana. Kanzu yangu hii kilema mtoto hararamuti kanipitia konda, nimepiga chafya kama 900.
Wakati unakuja ku.
Yes, na ndio maana nimeingia na hema. Chafya 900 si uzima huu.
Lakini kweli makonda wakaona suti zao zina mabakabaka, hawajipendi.
Uwaga kama yani sijui zinakuwaje.
Ngoja, si mabaka tu. Si mabaka tu. Kwanza alafu ninashaka kuna makonda wengine wateja.
Zinachanika pia.
Midomo yao piga yapige mswaki. Sawa? Kwa hiyo jamani, nataka nikwambieni kwamba usafi ni kitu kimoja cha msingi sana.
Harufu.
Makonda acheni uchafu. Suti konda anaichukua suti anaiweka mbele ya gari. Suti yenyewe ukiitizama mtambara la kuvutia miguu.
Alafu unajua wana share zile suti wale, mwingine akichukua.
Wanashare? Na ndio maana makonda wengi wana kunguni.
Mtume. Mimi sipandi daladala leo.
Nakwambia, na wakijifanya kuandamana wajipange, kwa sababu mimi ni timu vimoja na Sam Horn.
Kesho. Mbona unararua vibaya sana?
Tena sio kurarua, nataka niwachane kabisa. Na mheshimiwa mkuu wa mkoa, nakuomba, naomba ushughulikie hili jambo.
Afanye la makonda.
La makondakta.
Na swala la usafi liko wizara gani? Usafi.
Lakini sasa usafi tunajua ni mtu mwenyewe binafsi aamue kuwa
Ni
Hapana, hapana.
msafi msafi.
Unakuta kama juzi konda alinipitishia mkono wake, alikuwa na jasho, basi alivyoacha hapa ilikuwa kanzu yangu nyeupe kana kwamba ni ili notebook nyeusi.
Kakuchafulia kanzu.
Yes. Kwa naomba Makonda, Mheshimiwa Paul Makonda, ongea na watu wa daladala, na ninawaomba nyinyi madereva wa daladala na makonda wenu pawepo sheria, kwa sababu Watanzania shaona hawaendi bila sheria, hawaendi bila kusukumwa kama punda na mpaka magongo.
Wapo kama punda mpaka magongo.
Nataka niwape mfano mmoja. Nilisafiri kwenda pale Harare, Zimbabwe. Kuna magari yanaitwa mabufalo.
Bwana, makonda wa pale ni wasafi mpaka wajisikia raha kwa kweli.
Wasafi.
Konda anakuja kupokea, amepiga suti yake, anapiga tai, shati safi, uniform imependeza. Lakini sio hawa huku hawa. Balaha zulwa labani.
Suti za blue zinakuwa kama nyeupe.
Au wapige dua.
Naweza nikapiga albadili hapo nikatia shida.
Basi bora tuishie hapo.
Ha?
Haya jamani, makonda mmetusikia leo, mmeraruliwa kweli kweli. Inafikia mtu jamani, tuwe wasafi basi. Wewe unahudumia binadamu, unahudumia wateja, unakuja kunidai nauli unanuka, yani najisikia vibaya.
Konda kwa pala njano, hapa la njano. Kama za Dina.
Leo.
Dina bwana, mimi siendi kupeleka kanga bwana.
Kwa nywele zako kama kwa palakonda.
Tibebu niwekee vitu huko.
Wanchocha kabisa.
Mimi basi makondakta leo ameraruliwa kweli kweli, basi kanga tutaiacha, tutakuja kuipiga hapo maana muda hauturuhusu.
Hatari.
Tunasindikizwa na Prince Amigo anakuambia full respect miaka 100. Tutakuja kusoma message yako kupitia 0799 58 31 32. Wewe unamrarua nani leo? Makondakta wameraruliwa kweli kweli, na hakika watafua leo.
Hatari.
Unalinga nini kisigino we? Rarwe leo nitakurarua mpaka mjitambue.
Nasema raru makonda. Makondakta anaitwa Hadija Masiba, balozi pekee wa kike EFM, anasema tunasepa na kijiji. Naitwa Fadhila toka Chalinze. Leo unajua watu walichokifanya Dina? Baada ya kurarua nao wameenda kusupport ile rarua. Yaani wanachokifanya ni kuingia hapo hapo.
Sasa ukiona hivyo imewagusa. Sio unajua makonda tunaishi nao kila siku kwa kwenye barabara.
Makondakta wamezidi, bora hata jamani walivyosema wapunguze uchafu.
Mimi nataka makonda kama wameonewa watume voice zao na wao. Kama kweli wameonewa watume.
Haya bwana, mimi naomba niishie hapa leo.
Khabithina al-amalina.
Taarifa itakuwa imewafikia, watakuwa wasafi tu. Watajirekebisha. Kwani hawana wake wa kuwafulia zile suti zao?
Makonda wengi wana vimada.
Aya!
Maana wabaili kwa kweli walikuhonga.
Wakafuliwa nguo.
No.
Unalinga nini kisigino we? Rarwe leo nitakurarua mpaka mjitambue.
93.7 EFM Dar es Salaam.
Mbeleko.
Naitwa Dominic Matei. Kiuno changu chembamba cha kuvalia mkanda shule a. Kiuno changu chembamba cha kuvalia mkanda shule a. Kiuno changu chembamba cha kuvalia mkanda shule a.
Umesikia watoto hao? Ni mbeleko kwa muda kidogo tujasikia watoto wakifanya yao, lakini wengi nimeona katika muziki wanampenda Diamond na wamechagua wimbo wa Diamond, basi baadaye tutaisikiliza hiyo kidogo. Ehe, niambie katika mbeleko uko katika jamii yako, wiki iliyopita ulielezea kuhusiana na wazazi kugombana sababu ya watoto. Ehe, leo vipi katika jamii yako lingine unaloweza kutuambia?
Katika jamii yangu leo kuna bwana mmoja nataka nimsifu sana huyu bwana. Huyu bwana ni mzoa taka mashuhuri pale mtaani kwangu. Na nafikiri utakuwa yamjua. Huyu bwana nampa cheo leo. Huyu bwana anajulikana kwa jina hiyo ya mwisho. Polilo. Basi utasikia watoto wanasema Polilo. Kwa hiyo Polilo ni kupiga honi.
Ndio nini?
Sasa huyu bwana ametokea kujizolea umaarufu na watoto, yes, na watoto wamempenda sana.
Gari ya taka inapita sasa.
Kwa hiyo niseme kitu kimoja kwamba kuna baadhi ya wazazi wanamfikiria vibaya. Hapana, huyu bwana ni mtu mmoja, japokuwa mwenyewe ana mambo yake, lakini ni mzoa taka mstaarabu tu na akajizolea yeye. Kazi yake huwa mara nyingi anapitaga kuanzia asubuhi, mchana, jioni mpaka saa 2 usiku ndio mwisho na mkokoteni wake mwenyewe.
Na mkokoteni. Kwa akifanya hiyo nini? Emfanya.
Hiyo ya mwisho. Polilo.
Kwa watoto wanapenda.
Utasikia watoto Polilo mpaka wanagumia hivyo. Mpaka wanagumia utasikia Polilo. Tena mjapita nyumbani kwangu, kwa sababu mngepita pale kwangu nyie, mngeimbiwa nyimbo za Kiarabu tupu. Singejua kuzitafsiri.
Na watoto wako. Sasa baba mwenyewe huyu watoto itakuwaje?
Watoto ni balaa. Ni lawama.
Kwa hiyo sasa yule bwana maarufu sana na watoto wanampenda kwa vibwanga vyake vyo akiwa anazoa taka.
Ni maarufu kwa hiyo kwanza ni kweli. Ni kweli, kwa hiyo nampongeza kwa lile jambo, lakini pia wazazi washikamane kwa ajili ya kuwafundisha watoto maadili mema. Mfano, si kila muda mtoto ni muda wa kuangalia TV tu, kwa sababu nataka niseme kwamba TV ina mchango mzuri katika jamii, lakini pia TV muda mwingine ina mchango ambao ikabomoa, kwa sababu kuna vipindi vingine nataka niwaambie wazazi, si vipindi vya kuangalia watoto.
Inaweza ikabomoa. Mm.
Sawa? Si vipindi vya kuangalia watoto.
Watoto.
Nataka nitoe mfano mmoja, lakini japokuwa muda unitoshi, kwamba wapo watoto ambao tumeshuhudia walishaharibika kupitia media mbalimbali.
Mm. Mm. Kwa kuangalia TV, vipindi.
Sawa eh? Mfano kama mdogo wangu mimi mwenyewe natoa mfano.
Mm.
Na mfano kama mtu mmoja aitwa Bwana Alani.
Mm.
Alani dereva wa gari ni mtu mmoja ambaye anasikiza EFM na muda huu anasikiliza.
Mm. Mm.
Alani aliangalia TV, kuna kipindi mmoja kinaitwa zamani inaitwa It Might Be You.
Mm.
Basi
It might be you. Mhm.
siku anaendesha TV, anaendesha gari yake bwana. Si anaota anampiga mkewe busu bwana na gari.
Mm.
Gari limeenda pale. Kwa hiyo bwana Alani, tabia hiyo ukome bwana, uache.
Mm. Mm. Mm.
Uwe straight. Kwa hiyo wazazi wawapangie watoto muda maalum wa kuangalia TV na wawekee watoto vipindi maalum ambavyo vinahusu watoto ili kuweza kuokoa jamii fulani, kwa sababu katika TV kuna matangazo mbalimbali, kuna vitu mbalimbali vya kila aina.
Mm. Watoto. Kuna vipindi vya kila aina.
Kwa hiyo kuna vipindi vingine, yes, kuna vipindi vingine vya kuangalia kina Dina, kina Sheikh Omari, mahubabu wenyewe sie mwenye majipindi yetu, na kuna vipindi vingine vya watoto.
Mm. Ndio vya mabusu tena mumo. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo kuandaliwa mtoto muda huu unatakiwa mtoto asimamiwe kusoma kama vile homework, kama vile nini, lakini kuna muda maalum mtoto anatakiwa muda huu mtoto apumzishwe, aangalie TV tena iwe kwa muda maalum.
Mm. Labda dakika 20, nusu saa basi.
Mimi watoto wangu nisikufiche, mimi huwa naangaliaga kompyuta chumbani mwangu, kila kitu namaliza mambo chumbani mwangu. Kwa hiyo watoto wangu huwa kuna muda wao kuangalia TV maalum, mfano kutoka saa 1 ile hadi saa 1:30, saa 2, saa 2 kamili watoto wangu kulala.
Mm. Mm. Jioni hiyo.
Una usingizi au una kulala
Saa 1 hadi saa 1:30.
hadi saa 1:30. Ikifika ile saa 2 tu mimi nenda msikitini huku nishacha kazi kulala. Na kwa sababu wananijua baba yao, basi sio wabishi wenyewe watakotao.
Mm. Mm. Wanajua sasa muda wetu. Na kwanza wanajua tu muda unaisha huo.
Kwa sababu nishatengenezea formula hiyo maalum.
Na wakiwa wenyewe kichwani wanaiweka, wanajua unajua hata wakati sisi tunakuwa ilikuwa hivyo.
Washaiweka na
Yaani ilikuwa ikifika saa 2 huwezi kuwa unaangalia TV. Yaani lazima umekula unaenda kulala. Labda ni taarifa ya habari hapo mmesha kuwa kidogo ndio mnaweza mkakaa na baba pale mkajua dunia inaendaje.
Kwa sababu siku hizi dadina nashuhudia watoto huko mtaani, mtoto anaweza kafundishwa somo huko shuleni na mwalimu wake, kesho akaambiwa niletee majibu.
Mm.
Nilikuta tusheni moja mtoto ambaye haya soma, mtoto aimba nyimbo ile ya nini ile ya mwanamuziki gani sijui ndio huyo Diamond ile sijui namchukua sijui akanipegeza sijui ukimwona. Mwalimu mwambia wewe, anaambia shida imba nyimbo ya Diamond.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ile ni kwamba watoto wameachiwa sana TV.
Wakariri watizame.
Wajengwe watoto katika mazingira kama muda huu mtoto ataangalia vipindi hivi na muda huu ataangalia vipindi hivi, kwa sababu ni kweli kuna muda unataka, kuna muda fulani ikifika pia mtoto anatakiwa apewe uhuru wa kuangalia chombo cha habari, sawa, lakini kuna muda mwingine mtoto anatakiwa aachwe ili afanye mambo yake mengine.
Mm. Mm. Mm.
Tuwajenge watoto wetu zetu chini kabla hawajafika juu, ili tupate kumbukumbu ya kina Cristiano Ronaldo, kina Pereira, kina Bwanzima, kina Sheikh Omari
Mhm. Na muda wa kuangalia mpira sasa, mechi nyingi huwa za usiku usiku, muda ambao inatakiwa wawe wamelala.
za usiku. Hususan mimi nataja mpira lakini wala si mshabiki wa mpira kama.
Eh.
Mimi naambia season za Kikorea.
Uangalie mpira.
Yaani sina mapenzi na mpira kabisa. Tena naambia kuna watu wananiuzi sana wale watu. Utasikia mtu akatoka huko akwambia, "Umeona?
Mm.
Umeona? Tumewapiga hizi mbili." Yaani kana kwamba pale uwanjani aliingia yeye akacheza.
Akacheza akawapiga mbili.
Hizo mkero kwa watu ambao wengine hatupendi vitu kama hivyo, ni kero.
Mm. Wewe upendi mpira?
Mimi sina mapenzi na mpira kabisa.
Unapenda nini sasa katika sports?
Katika spoti.
Mm.
Na katika spoti mimi huwa nampenda sana Maulidi Kitenge na zile mbwembwe zake.
Mm.
Basi na Kanjibai.
Ule utangazaji wao tu katika masuala ya michezo.
Utangazaji wao, yes. Alafu pia yani sijue, lakini pia ukiingia katika masuala ya season, yani mdau ukiniuliza mwaka huu 2016 zimetoka season ngapi za Korea, nitakutajia zote.
Lakini wanavyoviongea hata hujui kwa sababu hujavifuatilia. Mm. Zile movie zile ni series eh?
Yes. Yes. Yes.
Tamthilia za Kikorea unapenda zile?
Yani zile za, sio zile za mapenzi.
Mm.
Mimi mwenyewe mapenzi najua, ati mwalimu wa mapenzi mimi.
Mhm.
Zile tamthilia za magumi.
Ah, za vita vita zile.
Kwa sababu hata wanangu nafundisha tai chi kule nyumbani.
Mhm.
Tai chi, taekwondo nafundisha.
Mm.
Kwa hiyo mwanangu ukimchezea Darina pale uje makini.
Wacha.
Unaweza kushangaa na ukubwa wako unaumbuka.
Mm. Ah, niache kidogo.
Nakwambia kama hutaki sikushiki mkono.
Na mimi sitaki.
Na usitake hivyo hivyo.
Nikatie simu kwanza.
Mbeleko.
UHONDO! Timbulo. Timbulo wa leo wa kesho. Niko na upendo wimbo wake wa leo wa kesho. Wa leo wa kesho ae.
Ilikuwa kopi ile.
Maleo. Alifanya kopi lakini kopi ilinoga. Unajua unaweza kufanya kopi ukaipatia kuliko hata aliyeimba wimbo wake mwenyewe. Alifanya kama kubadilisha, alichukua melody na ladha. Japokuwa akaimba Kiswahili lakini ilinoga, ilipendeza kweli kweli. Huyo alikuwa ni Timbulo, bado yupo, bado yupo, sawa. Ni 93.7 EFM. Naomba niendelee kukukumbusha mkazi wa Tabata, kesho tutajiunga na wewe mchana katika soka ambayo tutaifanyia uwanja wa Sigara pale. Tutacheza na veterans wa huko pamoja na timu ya hapa hapa kwetu EFM. Lakini asubuhi tunaamsha saa 1 jogging ya nguvu, tukate wese, tukate mafuta, tupige vita manyama uzembe. Hii itakuwa inafanyikia viwanja vya serikali ya mtaa ya Msimbazi Muslim, jirani na sokoni. Tutaanzia pale mbio zetu na baadaye kurudi pale kwa ajili ya singeli michano ambayo itafanyika mida ya saa 4, 5 mpaka 6 kuwatafuta wale mastaa wapya wa muziki wa singeli. Na usiku sasa tutakuwa pale Toroka Uje, toroka utorokako uje tusepe na kijiji katika ba ya Toroka Uje. DJs wote wa EFM watakuwepo pale kufanya mambo makubwa ya kiburudani na wasanii ambao wataperform pale. Tutakula nyama za kutosha, tutacheza. Mtacheza mimi kesho? Mimi maana nikiingia kwenye stage nikianza kucheza, mpaka DJ azime mziki ndo naondoka. Hata mziki ukizimika mimi nacheza hivyo hivyo, hata sijui nini kinaimba, mimi nimo. Kwa hiyo kesho usikose. Kwa kweli Fatma wa Buza, nimepata ujumbe wako, asante sana kwa upendo wako. Tupo pamoja Uhondoni. Darisudi Furniture, unasema naomba umpe hai za kutosha mshauri wa wanandoa, nasubiri ushauri kutoka kwake wa masuala ya ndoa. Sio mshauri, ni balozi wa wanandoa.
Ataupata ushauri inshallah.
Maulidi Ndumbu wa Msasani, makonda wengine hawatoi risiti, wanaanza kudai nauli mara mbili mbili, na hao waache tabia hiyo. Naona leo umegusa mahali ambapo watu walikuwa wakitaka.
Dawa yao albadhiri yao.
Mary Waboko Nyakasangwe, sawa kabisa bwana mgeni. Yaani utakuta mzazi anamwachia mtoto anatizama TV mpaka saa 6 ya usiku. Yaani mzazi analala anaota njozi, mtoto yeye bado anaangalia TV. Jamani si sawa. Ni kweli wapangiwe muda wa kutazama TV. Nasma Rashid wa Magomeni Kagera, pamoja ndani ya Uhondo. Unaulizia ile story ya saluni imeishia wapi? Okay, wiki ijayo tutaendelea. Wiki ijayo siku ya Jumanne, maana Jumanne ndio huwa tunakuletea mistori mbalimbali kwenye maisha yetu ya kila siku. Wazima studio hatujambo kabisa. Consolata wa Bunju, sasa Bombi Nyumbi Bombi kule Songea ndiko unakopatikana. Haya, asante sana. Ngoja tuingie kwenye funguka. Unajua mtaani kwako tulikuja wiki iliyopita, kukawa na funguka za kutosha, lakini hatukuweza kuzipeleka zote. Sasa wakahisi kama tumebana hivi. Ngoja tuje nazo alafu tuje kwenye ushauri wa masuala mbalimbali ya ndoa, na ulisema unataka kuongea na jamii yako.
Ni kweli. Ni kweli.
Hii ni Star wa Kitaa.
Ni kweli.
Mtaani maarufu Kitaa, Alwata ni wa mtaa mwenyewe Sheikh Omar bin Abdallah. Mimi usiniambie, utaongea mwenyewe unavyoongea wewe. Bin Abdallah bin Ramadhani, balozi wa wanandoa duniani. Omar Magufuli huyu maarufu Mbagala Charambe kule.
Alafu juzi nilisikia kwamba Mheshimiwa Obama alikuwa kidogo amekorozana na mke wake Obama.
Obama amekoruzana na mkewe.
Kwa hiyo nikataka nikaambia bwana Shekhe, unaweza ukatoa ushauri kidogo.
Wewe nani kakupa hizi taarifa?
Nikamwambia sasa Obama anajua Kiarabu kweli? Au anajua Kiswahili? Maana mimi Kiingereza kidogo mpaka nichukue dictionary.
Hizi taarifa watakuwa wamekudanganya.
Wanidanganya eh?
Obama na yule mama wanavyopendana.
Wakutaka kunitia cho kizungu hao.
Wakataka kukuingiza chuo cha kizungu. Walikufunga kamba.
Tena kamba za mikono na miguu.
Umeona? Hebu ngoja tuende kule kwetu kule ambako wewe ni maarufu, mtaa wa madawa, movie cinema pale Mbagala. Tusikie zile funguka ambazo tulizibakiza.
Naitwa Taufik kutoka Mbagala. Sheikh Omari, toka umepata umaarufu, tunakuona umepata umaarufu, unajulikana, tunakufahamu, lakini hatuoni mambo yako, hatuoni vitu vyako vya ndani, yani vitu ambavyo yani umevipata baada ya kupata umaarufu. Umepata tu umaarufu, lakini hatuoni mafanikio yako ya umaarufu wako. Maanake kuna watu wengi unapata umaarufu lakini unakuwa unapata hela na tumia tu kwa starehe, lakini wewe tuambie umepata nini tangia umekuwa maarufu?
Bwana Taufiki wewe Mbagala anakuchimba.
Sasa Bwana Taufiki anataka kujua nimepata nini, anataka kujua vitu vyangu vya ndani.
Mm. Mm.
Sasa bwana maarufu, niwezeshe dadako atakija atakupatia taarifa nzuri kwa vitu vyangu vya ndani kwanza. Hivyo vya ndani eh?
Eh.
Lakini jua nimepata nini?
Mm.
Nafikiri ili tumwachie Mheshimiwa Magufuli, anajua kitengo gani atanipangia.
Mm. Kutokana na umaarufu wako.
Kutokana na umaarufu wangu, kwa sababu yeye ndo alonipiga kiki la ajabu.
Mm. Mhm.
Alafu chengine ni jumba langu la kifahari maeneo ya Msongola.
Mm.
Yani hilo jumba hilo ni kutokana na support kutoka kwa ufalme wa watu wa Omani.
Mm.
Kwa hiyo nafikiri hiyo nyumba inakuja huko haitofanana na msanii unayemjua, lakini itakuwa ni mtu wa kwanza kumiliki nyumba design hiyo.
Eh? Una vitisho wewe? Sikuwezi.
Na swali la kumuuliza Sheikh Omari, je, umeshatimiza sunna ya kuoa wake wanne?
Umefurahia swali eh?
Swali lake maaluman huyo.
Mhm.
Sunna ya wake wanne sijaitimiza. Sijaitimiza.
Mm.
Sijaitimiza bado kwa sababu
Mm.
mashallah alhamdulillah, siwezi kusema kwamba sitaki.
Mm.
Nitataka, lakini bado, kwa sababu mke wangu alhamdulillah Allah akamjalia ni mtu ambaye ananitosheleza.
Mm. Mhm.
Ananitosheleza. Kwa hiyo watakuja, lakini sio wanne.
Mm.
Kwa sababu ina maana nyinyi mmeona suna za wake wanne tu. Mwisho wa siku mwachukua wanawake za watu, mwafanya kama waja kazi, mwanamke azalishwa akatupiliwa huko.
Wakati suna ziko nyingi.
Tena nataka niwaambie wanajiita mashehe, kwa sababu siku hizi kwanza wewe dada yangu unaona swali hilo, hao wanaojiita watu wa sunna wanampakazia mtume muda mwingine mambo ya uongo na uzushi, kwa sababu sunna ziko nyingi, lakini wao wameona sunna inawafaa wao kujilimbikizia mwanamke tu, lakini ana wake wanne pia hawamtoshi, ana vimada.
Ukaoa mwingine. Mm. Mm. Mm.
Kuna wengine, unajua mimi ni shekhe wa Wasela, hilo popote mimi nasema.
Mm. Mm.
Kwa hiyo huwa wanajiita mashehe wa peponi, na waona muda mwingine wakiingia katika vichochoro fulani.
Mhm.
Alafu muda mwingine nikiingia msikitini namkuta shekhe kutoka sehemu fulani, najua tena mpaka majina, Allahu Akbar, shekhe kutoka kuzini aisee.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sunna hiyo mimi msiniingilie sana, nitaitimiza, lakini sio wanne.
Kwani huwa ni lazima?
Ushambua sunna, ukitaka wafanya, ukitaka waacha.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sunna hiyo si sunna ambayo mimi kwangu nitawalimikiza watoto wa kike kisha nije kuwatesa.
Ndiyo.
Hapana. Kwanza ninaangalia, nipo katika kuangalia mwanamke ambaye atafungamana na mke wangu huyu wa sasa. Sawa?
Lazima na mke aridhie.
Yes. Lazima mke wangu kwanza nimshirikishe katika hili.
Mhm.
Na mke wangu alhamdulillah sio mbishi. Sawa?
Mm.
Sio mbishi kwa sababu amesoma dini. Na hofu yangu mimi nisije nikalimbikiza wanawake kisha mwanamke wamfanya anaombaomba mtaani.
Mm.
Kisha kila siku kesi haziishi.
Mhm. Hakuna amani.
Ukitafuta hakuna amani. Yaani wewe hugai ile sheria sawa ya ndoa. Wajifanya wewe mkubaru wewe.
Mm.
Mkubaru wewe.
Kwa kama mke anakutosheleza hakuna haja ya hiyo.
Tulia naye huyo mmoja, si Mungu pia kashasema.
Eh. Mm.
Wawili, watatu ama wanne, kama huwezi ng'ang'ania na huyo mmoja wako.
Na kuna wengine wameoa wanne na bado hawatoshi.
Kuna wengine mimi najua kwa majina kwa mtaani, kwa sababu mimi mwenzie na madai wangu wanachunguzia. Kuna watu huko mtaani wanawake wanne na wana vimada, wana masigida makubwa kama vitumbua.
Hawatoshi bado.
Hapa mtaani ndio kama ndio superstar wa kitaa. Yaani tunamkubali, hana mpinzani. Ila mimi kuna kitu nataka nimshauri kama akipenda, yaani awe muigizaji wa comedy, awafunike waigizaji wote Tanzania nzima, kwa sababu jamaa ana talent ya aina yake. Yaani kila dakika 0 lazima ucheke yani. Kwa hiyo hapa mtaani mimi ndio ninavyomuelezea Bwana Omar, hana shida na mtu. Yaani hapa mtaani ni mtu yani peace sana yani muda wote yani yuko poa yani.
Ya Kimbegu hapa toka Mbagala. Ya Omari, siku hizi umekuwa maarufu sana kama Omari Magufuli. Hivi umeweza kuongea sana tokeo dogoni ama tokeo kubwani baada ya kupata umaarufu au tokeo ulivyomuita Magufuli?
Haya, kuna Jessica, baba Jessica alikuwa anatoa ushauri kwamba anatamani ufanye comment, na Kimbegu yeye anaulizia uko kuongea kwako kwa kisasa hivi ama toka zamani? Haya, tujibie maswali yote.
Ayashkur Allah ni'man kathira bikauli ya kwamba mimi nilikuwa nikiongea sana toka huko utotoni.
Mhm.
Mimi nilikuwa mwongeaji ati.
Mm.
Mm.
Mimi nilikuwa mwongeaji toka utotoni.
Toka mdogo.
Nilikuwa mwongeaji.
Ehe.
Lakini pia mimi nilikuwa ni mtunzi wa mashairi. Pia nilikuwa ni mtunzi wa mambo mbalimbali.
Mm. Ulikuwa malenga.
Nilikuwa malenga lengani, walenga shaba pajani.
Ehe.
Lakini pia huyo jamaa anasema kwamba ananipatia ushauri.
Eh.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nashukuru Mungu kwamba kuna watu wamejipanga kuniharibu mimi na jamii yangu.
Mm. Kukuharibuje? Kukuharibiaje?
Yani kunipakaza ubaya mimi na jamii yangu.
Mm.
Namshukuru Mwenyezi Mungu wa watu wapo, lakini nastaajabu kuona eti hata wenye viti wa serikali za mtaa wanajipanga hivyo.
Mm. Kwa nini?
Hii ni moja ya uhondo kwangu pia.
Mm, mm.
Sawa. Kwa hiyo juu ya swala la comedy, ondoeni shaka.
Mm.
Hapa hapa EFM, na natumia kipindi hichi mimi nikiwa kama balozi wa wanandoa na nikiwa kama star wa kitaa na star wa kimataifa vile vile.
Mm. Ndiyo.
Natumia nafasi kuwaambia hivi kwamba EFM kupitia management na Dina Marios, nahitaji niwape raha wakazi wangu wa mtaa wangu.
Eh. Wacha. Ndiyo.
Nataka mje mfanye mchezo wa football na vichaa wangu wa kule street kitaa.
Mm. Mhm.
Nataka tuanze bonanza.
Tutakuja. Hivi si umesikia mziki mnene tunazunguka maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam.
Yaani mwaliko unaotoa mimi balozi.
Tunakuja. Wala usijali.
Mkuje.
Nitakuja.
Mkuje.
Bila shaka Papa Dizo, Sebo wanasikia.
Papa Dizo wani ndo vile nasema.
Lazima tuje kule.
Aha.
Na wewe ndio utakuwa mwenyeji wetu.
Na mimi nikahakika kwa sababu pale zitapigwa dua, sababu najua kuna wale wenye vijiroo vya hivyo.
Mm. Mm.
Tia dua, tia kunuti za mtu tunaziba midomo, tunateka kijiji. Ukimaliza tunafungua midomo, tunawaachia. Mimi nasema kitu fulani. Alochaguliwa na Mungu tunataka kijiji.
Tunaziba midomo? Tunataka tunasepa na kijiji, eh? Mhm.
Yes.
Alafu tukiondoka?
Tunaachia midomo yao.
Eh.
Utasikia tu. Unajua, oh, sisi tunataka tupromote Singeli. Mtaanza wapi Singeli ya EFM nyinyi?
Mimi naitaka hiyo kunuti, kunuti.
Kunuti. Hiyo kunuti ogopa sana hiyo.
Mm. Lazima tuje Mbagala Charabi.
Inshallah, inshallah khair, inshallah.
Lazima tuje. Mziki mnene lazima uje upande huu hapa.
Inshallah. Inshallah khair. Kwa hiyo katika hili nataka niseme kwamba nyinyi ambaye mnajipanga mimi kuniangusha, Mungu awajalie, alhamdulillah.
Mhm. Mm.
Jipangeni. Mimi nitaanguka, lakini sio kwa nguvu zenu nyie, kwa nguvu za Mungu, kwa sababu
Na. Mm. Kumbe wewe ni tishio kule.
mimi nitishie, kwa sababu nashukuru Mungu hawa wanaotaka kuniangusha wamegombania userikali wa mtaa, afu ujanja mmewapa mie mpaka kushirikisha katika jamii zao.
Mm.
Na mimi ndo nasikia wamekuja, mimi mtoto mdogo kiumri na madevu yao, nikawaambia fanyeni hivi, fanyeni hivi, na hiyo jamii pia wakaidhulumu.
Mm.
Jamii ikaniletea kesi mie, na mimi ndo nikaituliza jamii. Kwa hiyo mimi hapa niliko leo nikitumia chombo hichi niseme jamii tunataka tufanye moja, hapatoshi, ila watu wangu na watuliza, nitayamaliza kimya kimya, nitamsaidia mheshimiwa kutumbua jipu.
Mhm. Okay. Uliniambia wakati fulani umefika pale, wewe ni maarufu na unaongea na jamii kwa kiasi fulani. Ulisema kuna ushauri unataka kutoa kwa jamii yako ukiwa kama maarufu wao pale mtaa wa Madawa.
Kwanza jamii ya kwanza napenda kuwaambia wale vijana wangu, vijana wenzangu wote ambao wananijia kuniletea malalamiko ya kimaisha, msikate tamaa, kwa sababu Mungu hapendi kumuona mtu mwenye kukata tamaa.
Mm. Mm. Mhm.
Alafu kama kawaida yangu, njoo hata kama ukiwa una 50,000 yako, njoo nitakupa ushauri biashara gani ufanye kwa hiyo 50,000.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia kuna mwingine anakuambia mimi nitafanya nini, nitafanya nini. Nashukuru Mwenyezi Mungu, wapo ambao nina uwezo wa kuwatafutia kazi.
Kwa 50,000 mtu anaweza akafanya kitu, sema hajui namna ya kukifanya.
Nitakuongoza na nitakusimamia, kwa sababu ukija kwangu unakuja kwanza kwa witch.
Mhm. Wewe ni witch.
Yes, witch of the chin chin chan.
Ndio nini hiyo?
Hiyo kichina unaweza jua, nitakwambia baadaye. Kwa hiyo waje, nitawashauri vizuri.
Wewe unajua unaniacha. Wewe ni witch.
Yes, witch, mganga.
Hivi mganga ni witch? Sio witch doctor.
Mganga, mganga, mganga.
Mhm.
Unajua kuna watu kusema mganga wana jambo la ajabu. Mimi mganga.
Mm. Asi ulituambia wiki iliyopita, ulisema kwamba wewe ni mganga.
Mimi mganga. Yes. Tena mganga zaidi hao waganga wanaojitangaza. Ila sitaki matangazo.
Mm. No.
Hapa nasema mpaka katika kipindi.
Mm.
Kwa hiyo waje ndugu zangu, lakini pia kuna baadhi ya wazee ambao wanachukua fikra zangu. Wazee wangu siwezi kuwatupa, na waheshimu sana.
Mm.
Na waheshimu wazee wangu na nitazidi kuwa na nyinyi pamoja sambamba.
Mm.
Lakini pia kuna baadhi ya kesi ambazo sijazimaliza katika familia fulani. Naomba mnipe muda kwa sababu mimi niko peke yangu.
Mm.
Nina muda wa kumaintain masuala ya familia yangu, nina muda wa kuongea na nyinyi, nina muda wa kufanya hivi. Kwa hiyo nitajaribu kutumia muda wangu pia kuweza kuwapatanisha. Kama jana, namshukuru Mungu, familia ambayo takriban mwaka mzima ilikuwa iongei, lakini jana nimeweza kukamilisha familia ambayo ilikuwa imenuniana kwa muda wa mwaka mmoja, jana imepatana.
Mm.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, lakini sio kwangu mimi.
Mm. Mungu.
Lakini pia nyinyi wenye viti ambao mwaogopa sasa kunifuata, njooni.
Uongee nao tena.
Njooni, nifuateni, nitawaelekeza kwa sababu kazi yangu Mungu kanipa kipaji cha kuelekeza mpaka jamii, mpaka viongozi.
Mm. Mm.
Njooni, nitawaelekeza.
Ah, okay. Haya, tuje kwenye ndoa. Wewe ni balozi wa ndoa. Katika maongezi yako, maushauri yako na masuluhishi yako, jamii yako unaweza ukaiambia nini kuhusiana na masuala ya ndoa?
Kwanza katika jamii yangu nataka niwaambie kitu kimoja, msioe wanawake kwa ajili ya kuoa wafanyakazi.
Mm.
Nili nasema niko wazi, japokuwa muda unitoshi na nina hasira kwa sababu muda ni mdogo, natamani nirudi tena.
Mm.
Kwa hiyo andamaneni nirudishwe tena EFM ili nije niwatosheleze.
Funguka. 93.7 EFM Dar es Salaam.
Wanaoa wanawake kama vile wasaidizi wa majumbani.
Ehe.
Mfano kama mimi nimechora katika kipindi, nilikuwa na deki.
Mm. Umetoka nyumbani umepiga deki.
Yes. Mimi natandika kitanda.
Mm.
Na kama mnabisha, sasa hivi tokeni nende kaulizeni nyumbani kwangu.
Umuulize wife. Mm.
Yes, kuna muda ambaye mke wangu lala usiku, lala, natoa dustbin la nguo za watoto chafu na za mke wangu nafua.
Mm.
Mfano kama kuna siku moja nilifua kuanzia majira ya saa 4 usiku hadi saa 7. Mke wangu anaona anatoka nikamwambia lala mke wangu, sijakuoa upate shida.
Mm.
Sawa eh?
Mm.
Nimekuoa ili pawe mfano kwa watu wengine.
Mm.
Na mwenye kunikubali mimi basi aekeze mapenzi kwa mke wake. Na ndio maana nikamwambia vijana oeni, ila msioe wasaidizi wa kuwasaidia mambo.
Mm.
Katika sheria ya dini yetu ya Kiislamu, hata katika Biblia, mwanamke akuolewa kufua, akuolewa kupika, akuolewa kuosha vyombo. Na ndio maana shekhe wenu kuna muda pia napika, kuna muda naosha vyombo.
Mm. Mm.
Na hii ni miongoni nini? Wanasema mawaddatun wa rahma, mapenzi na kuhurumiana.
Mm.
Mwanamke ukimhudumia vizuri, mwanamke huyu hutoweza kumsumbua akafikiria kuchepuka.
Mm.
Wanawake wengi wanachepuka kwa sababu bwana waizi wake za watu wana mapenzi ya uongo, na muda mwingine ugeuka kuwa kweli mapenzi hayo, kwa sababu mwanamume anagubu muda mwingine, kwa sababu mwanamume muda mwingine anakuwa ni kero.
Mm. Mm.
Lakini pia wapo wanawake ambao Mtume simama, wanawake wao ni mafisadi wa ndoa kweli kweli.
Mm. Kivipi?
Mtaani kwangu kwanza kuna kikundi kimoja nitaka nikichape na kichapa. Kuna kikundi moja mtaani kwangu huwa nikipitaga akinijui mimi ni nani, na mimi ni udongo, kwa sababu nimeumbwa kwa udongo.
Unakiona tu. Mm. Mhm. Mm.
Huwa nikipita tu wananikodolea macho, wananisema. Sasa niliongea juzi na timu yangu, kaambia ustazi tu mlicho tukatie mikwaju, kaambia waacheni.
Mwende bwana.
Waacheni. Hawa ndugu zangu hawa wana kawaida ya kukaa kwamba kunidiscuss mimi.
Mkawachape mikwaju kabisa. Au sasa wanafanya nini? Kwa nini unataka kuwachapa?
Ni watoto wa kike, lakini naambia hivi, nataka nimwambie mke wangu, hawa wanasema kwa sababu wananitaka. Akiamuru mtume wananitaka.
Wanakaa vibarazani wanakusema.
Wananitaka kwa sababu kila nikipita niko smart. Kila nikipita niko smart.
Mm.
Alafu mashallah nimejaliwa na Mungu shekhe. Kwa sababu kila nikivaa sumola mwenye dina.
Mm. Eh.
Nikivaa lemba, lemba kweli.
Ukivaa kanzu.
Nikivaa suti, suti kweli. Nikivaa sijui hararamuti, hararamuti kweli. Mashallah. Sio nyinyi mkikaa hapo kwanza mimi sichukui mwanamke mwenye rangi tatu kama nilikotoka.
Mm.
Mimi nachukua mwanamke mwenye rangi moja kama ya kwako Dina Marios.
Eh. Sasa hapo utakuwa umenitamani.
Sijakutamani, nakwambia ukweli, na wewe tena unitue, usikutamani. Unitue. Kwa hiyo ndugu zanguni tuishi.
Ungemtaja mkeo.
Eh?
Mm.
Kwani nimekutolea mfano wewe vibaya? Eh? Nimekutolea mfano wewe vibaya? Eh?
Mkeo asijakanuna nyumbani.
Mke wangu anuni kwa sababu mke wangu ni mweupe wa kuzaliwa.
Mm. Mm.
Mashallah. Alafu chengine, msione haya wanaume kuwanunulia wake zenu kama vile makufuli.
Ndio.
Nisifiche, mimi mke wangu hajui kwenda dukani.
Mhm.
Ajuagi. Mimi nitaponunua simu ya laki kadhaa, mke wangu nitamnunulia simu ya laki ile ile.
Mm.
Na kuna muda huwa nasema hivi hivi kweli mimi namiliki simu ya laki kadhaa? Mke wangu ashindwe kumiliki simu hapana.
Jamani, uhondo umeisha. Sasa huyu bwana kama mnataka arudi, mtatuambia.
Kuna jipu langu moja sijalimaliza hapa hivi.
Basi rudi uje umalize jipu lako, muda umeisha.
Nirudi eh?
Eh.
Asante sana. Raia wangu andamana nirudi huku.
Jamani, naitwa Dina Marios, asante sana kwa wakati mzuri tuliokuwa nao wa uhondo.
93.7 EFM Dar es Salaam.